Kocha wa zamani wa Simba Sven amesifia mashabiki wa klabu hiyo, lakini akataja changamoto zilizoko kwenye viwanja vya mikoani. Amekwenda mbali zaidi na kufunguka kinachoendelea katika kutakiwa na Simba na klabu za Afrika ya Kusini. "Niko tayari kufundisha Simba au Afrika ya Kusini," kocha huyo Mbelgiji aliuambia mtandao wa iDiski Times wa Afrika ya Kusini. "Naijua club na mazingira yake. Wana mashabiki wengi wenye mapenzi na timu yao. Wana faida ya ligi ya mabingwa, lakini kwenye mechi za mikoani kuna changamoto nyingi. Ligi ya Afrika Kusini ni kubwa na rasilimali zao ni nzuri zaidi," alisema Sven ambaye yupo kwenye orodha ya makocha watano Simba inaowataka. Kocha huyo mwenye miaka 44 alisema kwamba matatizo mbalimbali ndiyo yaliyomsababisha kukaa kwenye klabu za Morocco na Algeria kwa muda mfupi. Pale Wydad nilisaini miezi 4 kwa sharti la kubeba ubingwa wa Afrika, tukapoteza kwa Al Ahly. CRB ni tofauti, nilikataa kupangiwa timu na viongozi, alisema Sven ambaye baadhi ya viongozi wa Simba wanaamini misimamo yake itawanyoosha baadhi ya mastaa wao. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Salumu Abdallah ama Try Again alisema ni kweli Simba inasaka kocha, lakini watangazia mashabiki wao watakapompata kocha ambaye ni sahihi. Akizungumzia suala la kocha baada ya kutajiwa jina la Sven, alisema ni kocha mzuri, aliacha rekodi nzuri ndani ya Simba na amefanya mambo makubwa Morocco. Ni kocha mzuri, lakini siwezi kusema ndiye anayeweza kuja kuinoa Simba, ila mashabiki na wanasimba wanatakiwa kufahamu tutamleta kocha mzuri anayelifahamu soka la Afrika na ligi ya mabingwa. Lengo ni kuona anatuongoza kuanzia tulipo na kutufikisha sehemu kubwa ambayo tumekuwa tukiitamani muda mrefu sana, hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa, na mchakato wake unaenda vizuri. Anaweza kuja kabla ya mchezo wetu wa hatua ya makundi nyumbani au baada, alisema hivyo Try Again.